Umetulia baada ya Simba Sports Club kupoteza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutoka sare pale visiwani Zanzibar na RS Berkane katika mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya kutoka sare, sasa Simba ameukosa ubingwa. Mji umetulia kweli kweli wa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Sasa Simba anaelekeza nguvu zake kwenye michezo ambayo inafata dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku ya tarehe 28, lakini kumbuka pia ana mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Singida hao hao tarehe 31 mwezi huu huu wa tano 2025. Sasa hii leo tupo mtaani hapa kuzungumza na baadhi ya mashabiki maoni yao kuhusiana na mchezo wa kwanza, mchezo wa pili wa kombe la shirikisho baina ya Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao uliisha kwa sare ya 1-1, ambapo Simba sasa ameukosa ubingwa. Sasa nguvu wamehamishia kwenye ligi pamoja na kombe la CRDB Bank Federation Cup. Mimi ni Saidi bin Saidi, tupo mtaani hapa Tabata Kisiwani kuzungumza na mashabiki wa Simba pamoja na Wayanga. Bwana, mko fresh?
Ah, tuko fresh ndugu yangu, poa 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 poa.
Bwana, tupo bwana mtaani hapa, mtaa wa Tabata Kisiwani, niko na Babu Rogers na crew yake kuzungumza kuhusiana na Simba Sports Club. Siku ya Jumapili aliweza kupata sare dhidi ya RS Berkane, lakini kumbuka hiyo sare iliweza kumnyong'onyesha Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hapa bwana tupe na Babu Rogers lakini na crew yake tukizungumza kuhusiana na mchezo huo, na kubwa zetu tutaka kujua maoni yao kuhusiana na mchezo mzima, lakini mambo mengi yalitokea kwenye huo mchezo. Babu Rogers atatupitisha, na Babu Rogers alituahidi kuwa hata kama Simba atakosa ubingwa tuje mtaani kwake tuweze kuzungumza naye na atakuwa yuko vizuri kuzungumza kuhusiana na huo mchezo, maana wanasema kama una pressure, kama una kisukari, kama una ugonjwa wa kudondoka, basi usishangilie mpira. Wakati mpira unachezwa, kunywa dawa ya usingizi, lala, ukiamka upate matokeo, maana ukiangalia hali inaweza kawa mbaya. Lakini Babu Rogers tumemkuta akiwa na nguvu kabisa, na hapa bwana yeye atatuambia mchezo wa fainali ameuonaje na kipi ambacho ametoka nacho, pengine labda kujifunza kutoka katika fainali ya kwanza ambayo ameicheza hapa, na vile vile atatoa maoni yake kuhusiana na matukio ambayo yametokea uwanjani. Babu Rogers, uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Babu Rogers bwana, tumeangalia fainali siku ya Jumapili, Simba dhidi ya RS Berkane, pengine labda maoni yako kuhusiana na huo mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, pengine labda ulikiona kitu gani katika mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, ambapo tulishuhudia ile Simba ya Morocco ikawa tofauti Zanzibar.
Ndio.
Mlipiga mpira mwingi sana, lakini kwa bahati mbaya hamkuweza kupindua meza kibabe. Pengine labda ulionaje mchezo Babu Rogers?
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana.
Ndio.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana sana sana. Lakini katika maoni yangu na mpira wa wenzetu na sisi hapa na hali ile pale niliyoiona mimi jana na hali niliyoiona Afrika Kusini na refa niliyomuona yule pale, sisi tufanye jitihada kubwa sana. Kama ilikuwa ni miaka 30 mpaka tumekuja kucheza tena jana na hakuna tulichokiambulia, sisi na tujitahidi sana. Siwezi kulaumu kadi nyekundu ilitoka vipi, yale ilikuwa ni maelekezo tu maalumu yaliyojitokeza pale katika uwanja, na ile hali ile ya kukichukua kile kikombe yatakiwa ugangamare sana. Kutoka mimi ni mtu mzima na na miaka mingi, na kila ninapoangalia mpira kuna mambo yangu naojikita nayo. Muona bwana, tulitoka kwenye mambo ya viwanja viwanja huko tukaja mpaka ya jana ndo yaona, na nikafikiria kumbe yule refa ni refa yule amewekwa kwa shughuli maalum za huku kwetu. Kwa hiyo sitosema lolote, mimi jana nimeangukia pua na wala sito kusema kutokana nilikuwa na mimi nijiweke sawa sawa tu, ilikuwa ni siku zote mwaka robo, mwaka nani, mwaka nani, lakini mpaka jana nimefikia hatua yangu ile pale, kutokana na timu yangu kuiunda mpaka kufikia kwenye hali kama ile pale. Sitokuwa na hasira ya kusema ni sijui ni kitu gani kimetokea. Pia nashukuru kuicheza fainali na kuvaa na mimi zile medali, kwa vile ilikuwa siku za nyuma nyinyi mmevaa medali au wenzetu mmevaa medali nyinyi, tuambia bado, lakini iko siku tutavaa, na kweli jana tumevaa medali. Sasa mimi nguvu zangu nazitegemea Singida ili je nikutane na huyu bwana mkubwa, muona bwana, na bado nije kutane tena kwenye kombe langu tena jingine Muona bana. Kwa hiyo mimi sitosema lolote bana, yaliyotokea jana yametokea kutokea, wala sitolaumu. Nimeangalia lile kombe, ukitaka kulichukua uwe na mipango madhubuti, mipango mizito, sio mipango tu ya kunyong'onyea nyong'onyea tu namna hii.
Sawa.
Wewe utajua mambo yako ya ajabu ajabu, kumbe zako kule wana watu wao shawaweka tu bana, linalotokea ndio hivyo hivyo. Kwa vile hata kadi zenyewe zilivyotokea za jana za Kagoma zile pale, uwezo ukafikiria ni vitu vingine, lakini kwa kuwa ni mambo ni maelekezo yale pale, basi mimi nimelipokea hilo hapo.
Sawa. Babu Rogers, kulikuwa na mambo mengi sana Babu Rogers kuhusiana na huyo refari ambaye ilionekana ni refari ambaye anachezesha michezo mikubwa mikubwa hususan ya timu kutoka Tanzania. Akachezesha nafikiri fainali ilikuwa Yanga dhidi ya USM Alger, lakini vile vile amechezesha katika robo fainali baina ya Mamelodi Sundowns. Huyu huyu akaja kalikataa goli la Aziz Ki. Watani wakasema mlisema sana kuhusiana na goli la Aziz Ki, refa imekuwaje sasa? Refa huyu huyu imekuja tena kwa upande wenu amewanyong'onyesha. Sasa ni kama wanakwambia dunia kama duara hivi. Refa huyu kaja kwenu na kawanyong'onyesha jana kwenye fainali ya RS Berkane. Pengine labda umezungumzia kuhusiana na mipango ambayo mara nyingi inatakiwa iwepo madhubuti kuhakikisha ubingwa unabaki. Kwa hii mipango ambayo unaiona uliozungumza, unaona kweli Tanzania kuna namna fulani hivi timu za Tanzania kuweza kuchukua hata ubingwa wa Afrika siku moja labda?
Mimi ninachoona kule walipo wao kwenye baraza la mpira kule kwao kule, tupeleke na watu wetu kama watajaliwa kusoma, waende wakakae kwenye viti wayaangalie yaliokuwepo kule.
Sawa.
Lakini la kusema ndio wamemweka yule bwana mkubwa, sijui ndio anaitwa nani huyu
Motsepe si?
Motsepe, bado sana. Na nitaangalia fainali inayokuja ya Pyramid na Melody, nitazidi kujifunza jambo.
Sawa sawa.
Kama hawa mabwana lile goli liliosema lilikataliwa, walisema wao, sio kama sisi tulisema kama lilikataliwa, lakini binadamu mwenye kujua mpira siku ile, mimi mwenyewe kwa watu wangu, watu wengine wa Yanga ambao nilikuwa niko nao, niliambia kile ni chuma.
Sawa sawa.
Hata mwenyewe Motsepe alipata idhara, alikuja hapa akaulizwa na watu, bwana vipi, asema kile ni chuma.
Sawa.
Umeona bana. Kwa hiyo hii hali sio kama inatafuna wao, itatutafuna sisi sana tuliokuwa tuko huku, kutokana na hali yetu tuliokuwa nayo na uwekezaji wetu tuliokuwa nao. Umeona bana, sisi tumelishukuru, lakini mimi Simba kama mimi hapa ninavyojua Simba yangu, mimi Simba siidai chochote kwa yale walionifanyia, siidai chochote Simba yangu mimi.
Sawa.
Sina mtu aina yoyote wa kumlaumu mimi. Hata kuna makosa yalitokea golikipa wangu na bwana nani yule Ngoma, ni mambo ya kawaida tu, pressure ilikuwa ni kubwa sana. Na waomba kwa walipo wasameane tu, ni mambo ya mpira wa kidunia tu. Unaona bwana, lile pale kulichukua, utakiwa uwe na shughuli kubwa, uwe na mipango, upeleke watu kule nao kule wakakae kule FIFA. Unaona bwana, lakini hivi hivi kulichukua ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Sawa sawa.
Na yule refa ni refa wao wamemweka kwenye maamuzi kama hayo magumu magumu. Hata jana kuna clip zinasemekana watu wengine, nikasema haya ni mambo tu yamekuwa yameshatokea, la kusema kama walimkuta kwenye vyumba vya Berkane, ni mambo yameshatokea haya.
Sawa.
Utafanya nini? Kikosi chako cha hela ndogo, wale hela kubwa.
Ndio.
Unajua tena mpunga ukiwa mkubwa huwezi kushindana na mtu.
Kweli kabisa. Sawa, Babu Rogers, bwana, tukachana na shughuli hiyo bwana.
Bwana.
Jana tuliona mambo mengi yalitokea. Kubwa pia ni kikosi cha Simba ambacho kilianza. Watu wengi pamoja na kocha Domayo bwana, nilikaa naye akanambia Mutale kuanza itakuwa ni ngumu kwa sababu ndo ameanza kurudi kwenye kick ambayo tunamjua yule Mutale yule aliyokuja. Sasa kwenye fainali ya pili Mutale kaanza, unyama alioonyesha kila mtu aliuona. Mzungumzie kidogo Mutale kwa kiwango chake ambacho anakionyesha na pengine labda imani yako kwa Mutale katika mechi ambazo zijazo. Unaona Mutale yule ambaye kiki yake imeshaanza kuonekana kuwa kubwa, anaweza kufanya makubwa zaidi kwenye kikosi cha Simba katika michezo ambayo imebakia.
Huyu Mutale tuliambiwa siku nyingi tu, jamani, huyu mtu ni mtu ana matatizo makubwa sana. Lakini kwa ujaji wa Mutale katika ujaji wa Simba, alijua alikuja Mutale akiwa anaumwa. Mutale alikuwa bado anaumwa. Na sisi Simba sio kama tulimchukia Mutale, Tulimpa muda mkubwa sana sana sana. Ule muda wetu kuja kunyamaza, tukasema alikuwa na liwe. Mutale akasema sasa ngoja niwaoneshe kama mimi ndio Mutale. Kwa kweli Famoso nini anapoperform sasa hivi, mimi ni mwenyewe sijapata kuona, kwa vile ni mchango mkubwa mkubwa kila kwenye shughuli ambayo ipo pale Mutale anafanya kazi yake ambayo inawezekana. Hata heka heka bwana Kapombe jana kupiga mpira na utosi ule pale ni yeye.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo bwana Mutale bwana, mimi namshukuru sana ndugu yangu. Namshukuru, ni mtu ambaye mimi atanisaidia siku mbeleni. Labda itokee hiyo Pochinene tena nishindane nao hiyo Pochinene, kwa vile inapomwaga Pochinene huna budi kumwachia mchezaji.
Kweli kabisa.
Lakini yule mchezaji sasa hivi kasharudi kwenye hali yake na kashajiwekea jina Simba.
Ndio. Na sasa bwana, tupo na mashabiki wengine hapa. Babu Rogers yeye ni mnazi wa Simba. Lakini leo katika hali ambayo hata mimi imenishangaza, Babu Rogers bwana amenipokea akiwa yuko ngangari kinoma, ya kwamba ile hali tuliyomkuta nayo wakati uliopita ilikuwa ngumu kidogo kutokana na matokeo ya kwanza, lakini matokeo ya pili amekubali kuwa ili kuchukua kombe la tuseme kombe makubwa makubwa ya shirikisho pamoja na klabu bingwa lazima uhakikishe uwe na watu, na watu hao ni kina nani? Ameyazungumza hapa, lazima kuwe na pengine labda watu wote kutoka Tanzania hapa katika shirikisho la soka pengine CAF na mambo mengine, kwa sababu mpira wa Afrika anasema una figisu figisu mwingi sana. Kuhakikisha kuchukua ubingwa lazima uwe na watu wa kutosha kuhakikisha timu inachukua ubingwa. Lakini pia tutaenda kuzungumzia kuhusiana pia na vikosi vya Simba na Yanga kwa gharama ambayo wanatumia. Je, ni kweli siku moja tutachukua ubingwa wa kombe la Afrika? Nazungumzia shirikisho pamoja na klabu bingwa, maana wenzetu wanatia pesa kweli kweli. Juzi tu hapo Wydad wamemchukua Aziz Ki, lakini bado wamemchukua Nurdin Amrabat kutoka Hull City ya Uingereza. Je, kwa timu za Tanzania hizi tunaweza kuwa kupambana kuhakikisha tunabeba wachezaji wenye majina makubwa na profile kubwa barani Afrika? Tupo na shabiki wa Yanga, yeye bwana naye anataka kutoa tathmini kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, pengine labda na nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huo. Lakini je, Simba nguvu aliotumia kucheza dhidi ya RS Berkane katika mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Star atatoboa? Atatuambia hapa. Bwana, mambo vipi?
Ashwari tu.
Unaitwa nani? Lakini pia nataka utoe tathmini yako kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane.
Sawa kabisa. Naitwa kwa jina naitwa Salumu Mkundi, mpenzi wa timu ya Yanga na mdau kusema ukweli wa michezo, hasa katika mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ndio.
Na pengine labda fainali umeitazama ya Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo umeuona, tupe tathmini yako, pengine labda Simba walifaulu wapi, walifeli wapi kukosa ubingwa wa Afrika?
Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Mpira ule wa jana niliuangalia kuanzia dakika 15 za mwanzo, kwa sababu nilikuwa msikitini.
Ndio. Ndio.
Nafika tu pale nakuta Kamara anadaka mpira wa kichwa.
Sawa sawa.
Anadaka mpira wa kichwa, nikamlaumu yule mpigaji. Kwa sababu gani? Kulikuwa na engo moja ambayo ingeipeleka ilikuwa ni goli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kipa akamlenga Kamara kwa sababu si mjinga sana, na si kwamba Kamara si kipa wa mchezo mchezo.
Ndio. Ndio.
Mbona vile hapo alimwangalia akachukua kirahisi. Kwanza pale pia nikauangalia ukawa umebalance.
Sawa sawa.
Kwa Berkane walikuja na mpango mkakati wa kulinda magoli yao.
Ndio.
Simba walikuwa na kazi mbili, tutafute goli, tulinde goli.
Ndio.
Na kusema kweli kocha aliiangalia ile mechi, aliipanga na alienda jinsi alivyokuwa.
Sawa sawa.
Lakini nikwambie kitu kimoja, siku zote mpira uko uwanjani.
Ndio.
Mpira siku zote unaonekana. Dakika 15 za mwanzo, 20 za mwanzo, kwa mtu anayejua mpira, anajua kabisa mwelekeo wa mpira, mimi timu yangu iko wapi, iko wapi. Wale watu wako vizuri, Berkane, tofauti na Simba au tofauti na timu zetu za hapa.
Sawa. Ndio.
Wachezaji wazuri, wanawekaji mzuri. Kwa sababu tunapocheza mpira tunatumia nguvu sana kukabiliana nao.
Sawa.
Wanatumia mahesabu, tuna akili, tukana wachezaji walikuwa nao.
Ndio.
Kwa nilipoangalia ule mpira nikaangalia mpira umebalance. Yeyote anaweza kashinda, yeyote anaweza kafungwa.
Ndio.
Asante.
Sawa sawa. Na pengine labda kwa maoni yako ambayo unayo, Simba kashamaliza fainali na kaukosa ubingwa, anaenda kukutana na Singida Black Stars katika hali ambayo tayari ni kama ana pressure baada ya kukosa ubingwa, mambo yamekuwa mengi, pengine labda unaona dhidi ya Singida Black Stars Wanaanza na mchezo wa ligi siku ya Jumatano tarehe 28.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Baada hapo hao hao wanapinduka nao kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB. Pengine labda kwa unavyoiona Singida na Simba ambayo imetoka kucheza fainali, unaona mchezo utakuwaje?
Ndio.
Pengine Simba anaweza akatoboa.
Simba anaweza katoboa.
Ndio, ndio.
Simba anatoboa katika sehemu kuu mbili.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kwanza wale bado damu inachemka.
Sawa sawa.
Unajua kuna kitu kibaya katika mpira kama umekaa na timu yako kwa wiki mbili huna mechi. Ni kitu kibaya hata kama uko na timu nzuri kiasi gani.
Sawa sawa.
Simba amekuwa toka mechi mfululizo.
Sawa sawa.
Wako ni fire unazungumza. Kwa hiyo na katika mechi hizi mbili Singida wako vizuri, timu kubwa na wachezaji wazuri wenye vipaji, lakini ukubwa wa Simba ni ukubwa wa Simba tu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Unaona vizuri hapo, kama itatokea kinyume chake itakuwa surprise, lakini Simba unaona nafasi kubwa ya kushinda mechi hiyo, lakini wasiiendee poa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga ni kama anamtarajia Simba kwenye fainali.
Yanga tunamtaka sisi, tunamtaka kwa sababu kubwa mbili, kwa sababu kuna mambo yametokea hapa katikati, sisi wote tunafahamu Yanga na lake
Ndio, ndio. Ndio. Simba na ndio, ndio.
na Simba na lake. Simba lake anasema mmetukimbia, lakini wao wanajua kwa sababu gani kilichotokea hapa, wanafahamu kabisa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini kama kweli tumewakimbia, na mimi nimewapa hiyo kwamba nyinyi mna uwezo wa kuwafunga Singida, na kama mtakapokuwa na uwezo wa kufunga Singida, si mtakuja sasa muone si Yanga watakimbia.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umeona vile hapo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba Simba anaweza kaifunga Singida, na kapo kale kafunga Singida, na mimi naliombea hilo waifunge Singida, tukutane uwanjani dakika 90 la msingi tu.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na hiki kusema kweli ndio kitu ambacho kinaweza kafikia hatua mpira wetu ukaonekana siku zote upo chini.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya katika mpira kama refa.
Sawa sawa.
Refa ndio ananyua mpira katika nchi, marefa ndio ananyua didimiza mpira katika nchi.
Sawa sawa.
Hata kama timu ikiwa ndogo, akishinda mpe ili yule ajifunze.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaona vile hapo? Lakini kama itafikia kinyume chake, refa atakapokuwa hachezeshi mpira katika sheria 17, basi mpira wote hawezi kukua.
Sawa sawa. Kwa hiyo situation ambayo mashabiki wa Yanga wanasema wanamtegemea Simba kwenye hatua ya fainali. Nakumbuka Simba akimfunga Singida Black Stars katika nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup na kupenya, basi atakutana na Yanga katika hatua ya fainali. Mpaka hivi sasa bado uwanja hujapangwa wa fainali. Kama Simba atapita au Singida, basi tutegemee bodi ya ligi pamoja na TFF kuweza kutangaza uwanja wa fainali baina ya Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Maana Yanga akashatangulia fainali, amsubiria Simba. Sasa tupo na shabiki wa Yanga mwingine hapa, yeye naye atueleze tathmini yake kuhusiana na mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya RS Berkane ambao ulifanyika pale Zanzibar. Lakini kumbuka baada ya hapo Simba bwana na mchezo dhidi ya Singida Black Star katika hatua ya nusu fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Lakini kumbuka pia katika mchezo wa ligi pia na Singida Black Star. Je, ataweza kupindua meza kibabe katika mchezo hiyo miwili yote ambayo inakutana back to back au itakuwaje? Sasa tuzungumze kwanza na shabiki wa Yanga hapa, lakini kuhusiana na mchezo wa kwanza kabisa baina ya Simba dhidi ya RS Berkane. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa. Kwa majina naitwa Chief Maliatabu kutoka Tabata Kisiwani, ni mdau wa mpira lakini pia ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Tuanze na tathmini yako mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane uliuangalia?
Kiukweli nisimungunye maneno, mchezo niliuangalia,
Ndio, ndio.
Simba walifanikiwa kuloga,
Ndio.
walifanikiwa kuloga yule Berkane, hatukumuona kabisa Berkane ambayo tunamfahamu.
Ndio. Sawa sawa.
Mchezaji wao Kamara hatukumuona kabisa yule Kamara tunayemjua sisi, hakuwepo Kamara.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiukweli, kwa mpango huo walifanikiwa.
Ndio.
Kilichowafelisha bado wanajenga timu, hawajafikia ule uwezo, lakini kwa kamati ya ufundi ilifanya kazi yake ipasavyo, walijitahidi na hapa hongera, lakini hilo nilitarajia sana kuiona hata before.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa mazungumzo ya kwanza nilisema mechi haitakuwa rahisi kwa sababu Simba ana experience na anajua kutumia uwanja wake wa nyumbani.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mpira ulichezwa mzuri kiukweli, nilihofia kipindi fulani kwamba jamaa wangeweza kufanya kitu, ila bahati nayo haikuwa yao, lakini pia uwezo na bado mdogo, wakiongeza juhudi kidogo tu wanaweza kufika mbali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Na yes.
Kitu kingine ambacho naweza kusema, Simba wanatakiwa wajifunze sana, wajifunze sana namna Yanga anavyotaka kuyaendea mambo.
Ndio, ndio. Ndio.
Mechi ya kwanza tulicheza South Africa, tukichezeshwa na refa huyu huyu. Simba walifurahi sana yale matokeo, wakisema refa safi na ile sio goli na refa amefanya kazi yake, watu wasimpangie refa cha kufanya.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sawa bwana.
Ndio.
Refa yule yule amegeuka, leo imekuwa tatizo kwao, wanalalamika.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Wakati sisi tunalalamika, wapenda michezo tungeungana na kuwa kitu kimoja na kusema kauli moja dhidi ya udhalimu, tungeweza kufika mbali tunakotaka kwenda.
Sawa sawa.
Lakini tukiwa tunataka kutetea au kulinda watu ambao wanaharibu mpira kwa sababu tu kipindi hicho hatuumizwi sisi, nyakati zinakuja utaumia na wewe.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiungana katika hili, na hata tunaona kwenye mchezo kwa dhidi ya Yanga na Simba, mchezo ambao uliahirishwa tarehe 8, ambao Yanga wana complain na kuitaka bodi ya ligi iwajibike. Simba wana protect bodi ya ligi kwa sababu wanazozifahamu wao, lakini mpira huu ipo siku itarudia.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kile tunachokilalamikia sisi na wenyewe watakiona kwamba kwa nini tulikuwa tunakilalamikia.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kwa hesabu za kawaida sisi hatutazami kwa sababu ya kumuogopa Simba au tutazame kwa ajili ya interest zetu, tunatazama kwa ajili ya interest wa mpira wa Afrika.
Ndio.
Uongozi mzuri unaanzia nyumbani kwako. Ukianza kurekebisha mambo nyumbani kwako, unao right hata kuweza kurekebisha mambo ya nje. Lakini kama kwako kwenyewe kuna vurunda, unamrekebisha nani? Kwa sababu kwako mwenyewe unafanya madudu. Kwa hiyo niseme tu, haya mambo yanakwenda yanawarudia, yanakwenda yanawarudia. Tulikuwa tunagombana na bodi ya ligi, wao wakasema safi, wamekuja wamekula lungu la kafu. Mechi itakuwa ichezewe nani Tanzania bara, imepelekwa Zanzibar. Anayetaka kupanga uwanja ni yeye, kapangiwa uwanja. Lakini kanuni hazimruhusu yule kupanga uwanja.
Sawa sawa. Ya Simba baada ya fainali sasa anaenda kukutana na Singida Black Star. Yaani ni back to back fainali baada ya kutoka Jumatano Singida, lakini tarehe 31 ana Singida tena huyo huyo. Pengine labda unaona kwa situation ambayo anakutana nayo baada ya kupoteza fainali, unaona Simba anaweza kutoboa kweli katika mchezo unaofuata na Singida, michezo miwili back to back?
Nampa nafasi kubwa kwa mchezo wa kwanza, lakini kwa mchezo wa pili atakuwa na kazi ya kufanya.
Sawa sawa.
Nampa nafasi kubwa kwa mchezo wa kwanza kwa sababu mpira unahitaji zaidi nadharia.
Ndio.
Wamekuwa na muda mwingi sana ambao wao wanafanya challenge za wanapata mechi ngumu nzuri za kuweza kuwa challenge.
Yes.
Ni tofauti na Singida ambao kwa kipindi kirefu hawajapata mechi yote ya mashindano ya kuwaweka fiti.
Sawa
Kwa hiyo inaweza ikawapa advantage Simba ya kufanya vizuri, lakini mechi ijayo haitakuwa rahisi kwa Simba, itakuwa ngumu sana.
sawa sawa. Sawa bwana, tunamaliza hivyo na shabiki wa Yanga, nataka tumalize na Babu Rogers. Huyu bwana ni mnazi wa Simba. Ameanza kuzungumza, nataka nimalizane naye kuhusiana na hii michezo miwili. Yeye ana imani anaweza kutoboa anaweza kutoboa na kuweza kupata pointi 3 mchezo wa ligi, lakini kuvuka katika hatua ya fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, ambapo kumbuka Simba kama atapita ataenda kuungana na Yanga katika hatua ya fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Tupo mtaani, mtaa wa Babu Rogers hapa bwana, Tabata Kisiwani, kupiga nao story kuhusiana na football. Na hapa bwana, kama tutakutana hapa kuzungumza football, tunazungumza mpira, na hapa kuna wadau wa mpira ambao wanaweza kuzungumza mpira kweli kweli. Sasa Babu Rogers, kijiti kiko kwako. Unacheza dhidi ya Singida michezo miwili, pengine labda kwa kweli unaona unaweza kwenda kutoboa kwanza kupata pointi 3, kuhakikisha unazidi kumkaribia Yanga, lakini kuvuka katika hatua ya nusu fainali kwenda fainali ambapo tayari una makombe mawili mkononi mwako, ligi kuu na kombe la CRDB.
Mimi nacho kilio changu kilichokuishia tangu jana. Mimi ya jana yote nishayasahau, nishayaacha. Kaulizwa mshabiki wa kwanza wa Simba akasema Simba kwa Singida ni atapita tu kirahisi rahisi. Akaja kwake yeye akasema kama mimi nilimuogopa yeye au vipi bwana?
Ndio, ndio,
Kilio changu kikubwa sana, huyu mpanzi wangu nilokuwa naye na huyu Mutale huyu, mimi naomba nimalizane na Singida,
ndio. Sawa sawa.
nije nimalizane naye yeye huyu bwana huyu, kutokana akakamudomo kimekuwa kama nderebu nderebu ndani ya mashikio yetu, lakini huyu bwana mimi
Sawa sawa.
haniwezi safari hii mimi bwana nitamtandika mimi huyu. Ndio maana makubwa yalitokea yale pale, kuangalia angalia tu na nini, lakini mimi kiu yangu kubwa, Mwenyezi Mungu kama atanijalia uhai, Mimi nataka nipige Singida alafu nikutane naye.
Sawa bwana, hayo ni maneno ya Babu Rogers. Akimaliza hivyo anasema anataka apige Singida alafu aje kumalizana na Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa ligi kuu pamoja na fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup. Sisi tunamaliza hivyo kwenye dondoo za michezo kitaani. Ulikuwa nami Saidi bin Saidi, na hadi wakati mwingine, bye bye.